Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kiongozi wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutujalia tukapotea, leo tunarudi nyumbani kwetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa jina naitwa Said Ali Abdalla, nakaa Kiwani, wilaya Mkoani, Kusini Pemba. Kwenye chama cha wananchi CUF nilikuwa mshika fedha wa jimbo, ila pia nikaingia kwenye chama cha ACT Wazalendo nikawa mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa kupitia ngazi ya vijana. Ila kwa nia safi kabisa nimeona kwa yaliyotendeka kwa jicho langu ni masuala si sahihi kama Wazanzibari tunaotaka mamlaka kamili. Sasa na waasa wenzangu, hususa chama cha ACT Wazalendo, mtu akimbia wingu hakimbilii mvua. Waanze kukimbia wingu kabisa kabla mvua haijanyesha. Tawaambia kama vijana, mimi ni kijana, ikiwa ni serikali ya mapinduzi ya Zanzibar nimeshapata mateso sana mpaka ya kutekwa, nyote ni masuula. Narudi nyumbani kwa nia safi, sina chembe ya unafiki. Ela namwambia Zitto, Zitto ajielewe. Chama cha wananchi CUF si cha mtu peke yake, chama ni cha taasisi. Ela yeye aelewe Zitto alikuwa hana mteja yoyote, ni kadari ya Mwenyezi Mungu kupitia mgongo wa Maalim Seif Sharif Hamad, shusha tanga tukapandisha tanga. Ela Zitto amesahau hisani ya Wazanzibari, ela pia hisani ya Wapemba. Leo Zitto alikuwa hana biashara. Biashara sisi tulimpenda Maalim kwanza, tukapenda maneno ya Maalim kwa sababu alikuwa si mnafiki. Kamwambia Zitto baadhi yake hatumpendi Zitto kwa maneno yake, tukinusuru hadhi ya mali. Kamwambia sisi tunarudi na ajue fika kama ajali haizui kuta. Palipobakisha sasa Zitto ajione hana mtu. Kama akisema Hamadi Masud ni mnafiki, mimi nataka nimuulize Zitto, yeye na Hamadi mrisi au injinia aliyekuwa ni sinia ya wakombozi wa Zanzibar ni nani? Ela pia ajue Babu Juma Duni Haji alituma huyu injinia pamoja na mwenzake kwenda mnasi ajatunge kwenye chama cha CUF. Akasema babu, mimi siwezi kwenda kwa sababu hakuna hela, kwa sababu mimi familia inanitegemea. Kwenda na kurudi heshima ile kwa babu na wale wale kwa habari ya kuchagua mgombea mwenza Dar es Salaam ndo akajatunga mkono babu. Ya laitani, ya laitani, ya laitani, wamekumbuka shuka kushakucha. Twawaambia Waarabu anasema wafadhila kawasaidaka, anayekufadhili bwana wao. Wakumbali Zitto tulivyomfadhili, akubali Zitto tulivyomfadhili, akumbuke hisani ya Wazanzibari. Twakwambia Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nia safi kabisa, kujikwaa si kuanguka, ni kusogea mwendo. Tulijikwaa tulipojikwaa kama binadamu wapungufu, ila twakwambia mapambano Zanzibar yanaendelea, tuhakikishe tunahitaji Zanzibar yenye mamlaka kamili. Baada ya kusema hayo, nashukuru kunisikiliza, ila tukwambia tuko pamoja. Unapoondoa mguu tutaika sisi. Ng'ombe atakavyokubwa ndivyo atakavyochinjwa kwa mwaka huu.